Tusome Hesabu 23 mstari wa 19. Hesabu 23:19. Biblia inasema Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiriza. Kwa hiyo Mungu akisha kukutamkia wewe ni mtu fulani, haijalishi unapita kwenye matope kiasi gani, haijalishi unapita kwenye vurugu gani, lakini kama Mungu amekuahidi, Biblia inasema kwamba yeye sio mwongo na habadiliki, yeye sio kigeugeu, akisema amesema. Na ndio maana ni vigumu sana wewe kushindana na mtu ambaye anamheshimu Mungu. Sababu mtu anayemheshimu Mungu, unapomgusa Yesu kwamba unagusa mboni ya jicho lake. Kwa hiyo tuwe makini wapendwa na maisha tunayoishi. Najua tuko katika jamii ambayo haiko vizuri, lakini Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tujue Mungu sio kubadilika badilika, kwani asili yake yeye ni mwaminifu kwa ahadi zake zote alizosema. Kama ameahidi kukubariki atakubariki, ila kama utaondoka kwenye mapenzi yake, hizo baraka unapishana nazo. Kwa sababu kuna mwingine anakaa mahali, nimesema kwamba shetani anachofanya, kama umenenewa maneno mabaya labda ulikotoka kwenye familia yako au na watu wengine, itakuwa ukikaribia kupata ule mpenyo anakuondoa. Unashangaa tunaondoka na hama na safiri na kwenda wapi? Unapoondoka nyuma, sababu Mungu alikuwa ameandika baraka zako zikae hapo, akasipo kukuta baraka zako hazipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio inasema kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayepona. Kwa lazima uwe consistent, yaani uwe na uamuzi wa maisha yako ya kiroho. Nimesema Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake alizosema. Kwa tabia hii ya Mungu haiondoi uwezekano wa Mungu kubadili mawazo yake au mipango yake katika mazingira fulani. Kuna mazingira fulani ambayo Mungu anaweza akageuza ahadi. Kuna mazingira fulani ambayo Bwana anaweza alisema hivi akageuka. Mfano, tuangalie wakati wa Musa ambapo yeye alikuwa ameamua kuwafuta kizazi cha wana wa Israeli wote, alafu amfanye Musa pekee yake taifa kubwa. Lakini Musa akamwambia Bwana, haiwezekani. Musa hakuwa na ubinafsi. Musa alikuwa na roho wa Mungu. Akamwambia, kama utafuta hawa watu, unifuta na mimi. Mungu akaona haiwezekani. Kwa hapo Mungu alibadilisha. Utazipata hizo habari kwenye Kutoka 32 mstari wa 11 mpaka wa 14. Ndipo mahali ambapo Mungu alizibadili kwamba alijibu alafu akageuza maamuzi yake. Kwa Musa alipomsihi Bwana kwa ajili ya wana wa Israeli, Mungu aliitika na kugairi. Na wakati mwingine Mungu anagairi kama inakuwa ni toba ya watu waovu. Soma habari za Nikodemo na Yesu kwenye Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hapa Nikodemo alimwendea Yesu usiku. Hakutaka watu wamuone, lakini Mungu alimsaidia. Tuangalie pia katika Hesabu 23:20 anasema, tazama nimepewa amri kubariki, yeye amebariki nami siwezi kulitangua. Sasa hapa ni Balak bado wanashindana na Balak. Nimetaka tusome hapa leo uone kwamba Mungu anapokuwa amesema amesema. Kwa sababu alikuwa amewatoa wana wa Israeli Misri, anawapeleka mahali ambapo alikuwa ameweka ahadi yake kwao. Walipokuwa jangwani, shetani alifanya vitimbi vyote, wakafa, wakafanya kwa miaka 40. Lakini walipotoka sasa Jangwani, wanaingia nchi ya ahadi. Mungu asingeruhusu kwa sababu alishawaahidi kwamba huko mnakokwenda kuna nchi iliyojaa maziwa na asali, nitawabariki. Kwa hiyo Balaki alipojaribu kuwalaani kupitia Balaam hakufanikiwa. Shetani hawezi kugeuza baraka zako kuwa laana. Tunaishi nyakati za mwisho wakati shetani anafanya kila kitu awezavyo kugeuza unabii wa Mungu na ahadi za Mungu, lakini hataweza kwa sababu ya kazi ya Yesu pale msalabani. Anatamani sana kuona kanisa la Kristo lisiwepo, walokole wasiwepo, watu watoweke, lakini hataweza kwa sababu ya kazi ya Yesu pale msalabani. Kuna watu ambao wanaiheshimu kazi ya msalaba. Kuna watu ambao wanaheshimu damu ya Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanaheshimu kile kilichofanyika pale. Kwa sababu ya hiyo, Mungu atabaki kuwa Mungu kwao na atawalinda. Haijalishi ulimwengu unasema nini, haijalishi shetani anaweka nini, lakini Mungu atawasimamisha. Bwana asifiwe. Galatia 3:13. Galatia 3:13. Sema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, ili baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haya mambo wanayoongea, ambao watayaishi ni wale ambao wana imani. Sio kwamba umeingia kanisani useme atakubeba. Uwe na imani na huyu Mungu ambaye tunamhubiri. Kwa sababu laana ya Mungu ni matokeo ya kukosa utii kwake kwa ujumla katika mambo yote yanayotendeka. Ndio maana hizi laana zinakuwa laana za namna nyingi nyingi nyingi. Kama tungekuwa na utii yasingekuwepo. Unajua mambo ni ajabu. Duniani hatujifunzi. Na ni vigumu kuongoza watu. Wanasema wanafaa uongoze ng'ombe. Adam alikuwa na watu wawili tu, washirika wawili tu, Adamu na Hawa, na walimshinda. Walikuwa watu wangapi? Wawili. Adamu na Hawa, na walimshinda. Wakaona hatuwezi kukutii wewe, tutamsikiliza shetani. Huyo ni mwanadamu. Hasa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ni vigumu kwa kizazi hiki ambacho kumekuwa na mafundisho mengi, kumekuwa na mapokeo mengi, kumekuwa na miujiza mingi ambayo tunaamini ya Mungu sio ya Mungu, kuweza kukaa katika imani. Lakini Yesu Kristo alitukomboa tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Na kwa kufa kwake Yesu Kristo, mzigo wa laana umeondolewa kwetu. Ni maamuzi yako kwamba atatembea na laana au ataziacha. Kwa sababu Yesu alifanyika laana katika mambo yote. Huo umelogwa ya maneno, sijui ya nini, yote Yesu alilipa. Ila ni maamuzi yako sasa kwamba nitakaa kwenye hiyo laana au nitatoka. Na alifanya hivyo ili ujaji wa nguvu za Roho, yaani uwepo wa kimungu unaoishi wa Mungu, ambao ni ufunguo na faida kwetu, kwani damu yake inapokuwepo na tukawa tunaiamini na kuitumia, hakuna kitu chochote kitakachotudhuru. Damu ya Yesu ina nguvu. Na ndio maana kuna wakati mwingine mnaombea kusema tu damu ya Yesu, tayari mtu anaanza kupiga kelele kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaishi. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu inafanya kazi. Ufunuo 12:11 inasema hivi. Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Narudia tena, Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, yaani damu ya Yesu Kristo, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Inabidi mtu ujitoe kuwa dhabihu, kwamba maisha yako usione kwamba ni ya faida, kwa kuangalia kile ambacho Mungu anaongea naye kwenye maisha yako. Mara nyingi anasema kwamba anapokupa ufanye kazi, hilo ndio kusudi lako, lakini ndio unapeleka kwenye hatima yako. Kazi yote ndani ya nyumba ya Mungu, iwe ni masaidiano, iwe ni kuonya, iwe ni kukaripia, iwe ni kufundisha, hiyo kazi inakubidi sasa, yani usijipende katika maisha, kwa sababu ukiyapenda maisha yako kuna mambo hutayafanya na hutayasema, sababu utawakwaza watu. Lakini ifike mahali ujikane. Kwa hiyo vyote vitafanyika kwa sisi kutamka. Unajua hata kama kuna laana, sio kwamba nimekuwa damu ya Yesu pa, lakini lazima utamke neno, kwani maneno yetu yana nguvu. Na ukiangalia toka mwanzo, vitu vyote ambavyo vilifanyika vikaonekana, vilifanyika kwa njia ya neno lake. Kwa hiyo na sisi katika haya maeneo unapoomba ni lazima utamke maneno, kwamba kama kuna laana nilinenewa, labda laana kwa tunafanya namna hii, utamke, uitume damu ya Yesu iende kule ishughulike, kwa sababu maneno yako yana nguvu ya kuumba, maneno yako yana nguvu ya kutengeneza, lakini hayo maneno yatoke katika moyo ulio safi. Nasema katika Mithali 18:21. 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wao, na wao wapendao watakula matunda yake. Narudia, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake. Hivyo maneno yetu yanaumba. Uumbaji unangojea watu waliojazwa Roho ili utendaji wa kazi yake nzuri ifanyike hapa duniani, na utatakiwa uishi katika dhabihu ya kuwa hai. Kwa maneno tunasema ya tunazungumza, lakini ili yafanyike ni lazima tutamke. Ndio maana tunakuja kwenye maombi. Bwana asifiwe. Ili tutamke madhabahu za kule kwetu, madhabahu za hapa unapoishi, maneno yaliyonenewa mabaya, vitu kama hivyo. Utamke, alafu ambie damu ya Yesu iende. Ili kama kuna mifumo ambayo tunasema kwamba kuna watu wanafungwa kwa sababu wanashirikiana watu ambao hawajaamini, basi hiyo damu iende huko ikakutoa. Sababu sio kwa tunatembea kwenye laana za watu alafu kashindwa kufanikiwa. Mungu awabariki na mkaribisha mchungaji aendelee na maombi.